Kwa majina yangu naitwa Idi Omari Sangoda, ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Cha kwanza nipende kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazozifanya. Kwa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo hakuna sehemu ambayo ameenda akashindwa kututaja. Kwamba kuna watoto wangu najua wanavyohangaika wako juani, lakini niko nao pamoja. Kwa sisi kama wamachinga lazima turudishe pongezi kwake na tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha mema na umri mrefu. Lakini jambo lingine, maandiko yameandika kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Ifikie sasa kipindi sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tushawahi kusikia ikizungumzwa kwamba inatakiwa tuchangie kiasi kidogo cha kodi, kwa sababu imekuwa ukikaa na mama wa kambo utasema maneno mengi, lakini kitakachokuongoza usionekane ufai ni nidhamu. Kwa hiyo tunaomba hiyo michakato basi ifikie mwishoni na sisi tuchangie kile kinachoonekana kwamba tunafaa kulingana na mitaji yetu. Lakini jambo lingine, kuna ile asilimia 10. Tumeandaa vikundi vingi kama wafanyabiashara ndogo ndogo na tunaitegemea hela ya mama, na hata mbunge wetu ametusemea bungeni. Tunaomba basi wale watendaji wa kata na wale mama maendeleo wa kata, mpango huo uwakalishe mapema ili tukiingia kwenye mwezi wa Ramadhani na sisi tuchangamke, hata Kiingereza kile cha kubambia bambia tuweze kuwa na mitaji mirefu na sisi tuweze kupiga hatua kutoka hapa tulipo na naweza kusonga mbele. La mwisho, sisi ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo, wengine hata kabla ya kuzindua huu mpango tulikuwa tunakesha. Kwa usalama niseme usalama upo kwa asilimia 99 kasoro moja kufikia 100, kwa sababu ukiacha polisi kuna ulinzi shirikishi upo maeneo haya ambayo hawalali. Hata likitokea jambo lolote, hata umedipu tu watu washafika hapo. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wakubwa, tukiungana na sisi wadogo, tuendelee na huu mpango, ni mzuri, ili tuweze kunyanyua taifa letu kwa kutoa kodi na kwa kutoa risiti. Asanteni.
Niliwahi kusema kwamba ifike wakati sasa kila mmoja anayeuza mchicha, anayeuza mahindi, anayeuza nguo alipe kodi. Sasa Kiswahili hiki inawezekana wengine wakasema Chalamila anakuwaje huyu? Mbona sasa anakuwa kama mkorofi? Ndugu zangu, iko hivi. Anayeuza kwa mfano mchicha akauza let's say shilingi 1000. Tukasema kwenye 1000 yako ilipe serikali shilingi 200 tu. Yatakuwa ni makosa? Jamani, yatakuwa ni makosa? Huyu mtu anayeuza mchicha akilipa 200 tu kuichangia serikali yake, kesho Mungu akamjali akaja kuwa mfanyabiashara mkubwa, atakuwa anajua umuhimu wa kodi kwa kuwa ameshafundishwa tangu akiwa mdogo. Leo hii kanisani au msikitini, nyinyi ni mashahidi wa wafanyabiashara. Mtoto akienda bila sadaka na kulilia, anasema siendi kanisani, naomba sadaka. Anasema naomba sadaka, mimi siendi madrasa. Sio kwamba kule madrasa shehe anapokea au padre anapokea sadaka mtoto akiamini kwamba yeye ndo katafuta ile sadaka. Anajua ile sadaka kapewa. Lakini tunampa mtoto ile sadaka akafanye nini? Moja, tunamfundisha kwamba kanisa unaloliona limejengwa na wanadamu. Mbili, msikiti na madrasa unayoiona imejengwa na wanadamu. Imejengwa kwa moyo gani? Kwa moyo wa kutoa sadaka. Kwa hiyo tunakufundisha moyo na kacha ya sadaka ili unapoendelea kukua ujue kwamba kuna Mungu atakaye kusaidia kwenye mambo yako. Kwa hiyo kwenye mfumo wa biashara tunamfundisha kila mtu. Ameuza embe la shilingi 500, unamwambia bwana, chukua shilingi 5 tu kwenye 500 ipe serikali. Sasa anapozidi kukua tunajikuta tunaondokana hizi visiasa vidogo vidogo ambavyo mwisho vinaligharimu taifa letu. Kwa hiyo kila tunapokuwa, kila mmoja anakuwa amekushajua umuhimu wa kulipa kodi. Kwa mfano, machinga wa Kariakoo nyewe ni mashahidi, huwezi kufanana na machinga wa Kalambo. Kwa hiyo kuna muda wewe mwenyewe jipe thamani kwamba kweli mimi ni machinga, lakini I salute you God, umenipa uwezo, mimi ni tofauti na yule pale. Si unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo nasema yoyote atakayekuja kufanya biashara kwenye ukanda huu wa Kariakoo au na ukanda wa Dar es Salaam, basi wewe utakuwa tayari umekwisha toka kuwa machinga na mfanyabiashara mkubwa, upo katikati unaelea. Anytime unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo moyo wa kulipa, wa kutoa kodi kwa kile kidogo tu, sio lazima kikuumize, hapana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameunda timu maalum ya kupitia upya kodi zote ili yale malalamiko ya wafanyabiashara yaangaliwe upya, kama inabidi kushuka ile kodi ishuke, ili walipa kodi wawe ni wengi zaidi katika taifa. Sasa hilo nalo ni la kumpigia makofi sana Rais.